Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu ala almustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Al-ikhwa, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bila kuwasahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali na kwa nafsi zao wakautetea Uislamu ukafika huku kwetu katika sura kama hiyo unayoiona. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie radhi zake zende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea na uradi wetu, tulifika eneo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kueleza aina tatu za makundi ya watu na baada ya kukieleza kitabu chake na baada ya kujitambulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja na amri ya ibada, tena kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Lakini pia ndani yake zipo sababu zinazowajibisha jambo hilo. Hayo yanajitokeza katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, ya ayuhan nasu i'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu, kwa sababu amekwisha taja watu na aina zao. Wapo wanaoamini, wapo wanaopinga, wapo walio baina ya hayo. Katika anwani hii ya amri ya ibada, isije ikatokea yupo anayosema mimi sikuhusika, kwa sababu amri iliyotoka iliwahusu walioamini peke yake au iliwahusu waliosilimu peke yake. Amri imekuja kwa watu wote, ya ayuhan nas, enyi watu, i'budu rabbakum, muabuduni Mola wenu. Yanayofata yanatoa maelezo ya kila anayeitwa mtu. Alladhi, muabuduni Mola wenu ambaye khalaqakum, amekuumbeni. Hata kama hutaki kuamini maneno yake, lakini unakiri kwamba umeumbwa. Lakini sio wewe tu, walladhina min qablikum, Mola huyu ndiye yule aliyewaumba waliokuwa kabla yenu. La'allakum, amri hii ya ibada imekuja kwenu, sababu yake kubwa tattaqun, ili mpate kuwa na uchamungu, ili mpate kuwa na kinga katika maisha yenu kwa mambo mbalimbali. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza ibada ya ndoa ili watu wajikinge na zina. Ameelekeza ibada ya kutunza nasaba ili wanajamii wajikinge na watoto wasiokuwa na wazazi au na tatizo la watoto wa mitaani. Anakuamrisheni Mwenyezi Mungu la'allakum tattaqun, ili mpate takwa, ili mpate kinga katika maisha yenu. Anakuamrisheni kuepuka riba ili kujikinga na chuki zinazoweza kujijenga kati ya aliyenacho na asiyenacho. Anakuamrisheni ibada ya sadaka ili kuweka insafu ya maisha, kumfanya kila mwanadamu azungukiwe na kipato hata kama amekikosa kwa sababu ambayo ipo nje ya uwezo wake. Sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake ametuumba na akajalia baadhi yetu ni watu wasiojiweza kabisa, ni walemavu ambao hawawezi kushiriki kazi yoyote. Akajalia Mwenyezi Mungu kuumbwa kwetu sio sawasawa na wanyama wengine. Nyumbu anazaa hapa, anakaa na mwanaye dakika 40, 45 na pengine nyingi sana, mwanaye anasimama, wanaondoka, wanakwenda. Na ikitokea simba katokea, huyu mama hana mbeleko ya kumbeba huyu mtoto. Anachofanya ni kumpa mawasiliano kwamba sasa tunatakiwa kukimbia, hapa ni hatari, na yeye anamuongoza kwa kukimbia zaidi. Ni tofauti na mwanadamu. Mwanadamu hawezi kufanya hivyo. Akizaliwa na mama yake anahitaji muda mrefu wa kutosha kumfanya tu angalau ajimudu kusimama na kutembea, sio chini ya miaka 2 anahitaji jambo hilo. Lakini bado atahitaji ulezi wa wazazi kwa kipindi cha kutosha kabisa mpaka awe mtu. Anakuamrisheni Mwenyezi Mungu juu ya kutunza nasaba ili kuepuka tatizo la watoto waliozaliwa wakatelekezwa na wazazi wao. Akatoa amri ya wazazi, hasa kina mama, wawanyonyeshe watoto wao kwa kipindi cha miaka 2, liman arada an yutimma radhaa, kwa anayetaka kutimiza kanuni za unyonyeshaji. Kama unalo tatizo jingine itakuwa ni tatizo tu la kwako, lakini ukitaka kanuni za unyonyeshaji, mtoto mnyonyeshe kwa miaka 2 ili apate kinga inayotokana na maziwa ya mama yake, apate lishe bora ambaye inatengenezwa kwenye maziwa ya mama ambayo huiwezi kuipata kwenye chakula chochote mbadala. Mungu anakuamrisheni amri hiyo ya kunyonyesha miaka 2 ili kuwakinga kwa watoto wenu na maradhi nyemelezi kwa watoto wadogo, kwa sababu watapata kinga kutoka kwenye maziwa ya mama zao. Ili jambo alimuhusu mwenye imani tu, hata sio kuwa na imani anahusika jambo hili. Ndio maana amri ikaja, ya ayuhan nasu, enyi watu, i'budu rabbakum, mwabuduni Mola wenu. Lugha nyingine nyepesi ya kumwabudu Mola wenu, tendeni anayokuagiza Mola wenu, tekelezeni yale tu anayekuagiza Mola wenu au anayokuagizeni Mola wenu, Mola ambaye khalaqakum, amekuumbeni, walladhina min qablikum, na amewaumba waliokuwa kabla yenu, la'allakum. Hii haiji kwenye kuumbwa sisi wala baada yetu wala watakaokuja baadaye au waliokuwa kabla yetu, ili la'allakum, mnaamrishwa hivyo nini? Kumwabudu Mungu, tattakun, ili mpate kinga katika maisha. Tunafanya ibada kujiwekea kinga ya kuingia katika moto. Elekeza jambo hilo katika kila jambo unalolifanya, kama ambavyo mtu anakula kujipa kinga ya kuathiriwa na njaa, kama ambavyo mtu anafanya kazi kujipa kinga ya kuathiriwa na tatizo la umaskini au la ukosefu wa mahitaji muhimu anayoyataka. Allah Subhanahu wa Ta'ala yote hayo kayaweka katika anwani ya tattaqun, na huku wakalihusisha na watu wote, kwa maana takwa hii sio takwa ile walioambiwa Waislamu kwenye saumu, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii wanaambiwa waumini na Waislamu wanufaike na takwa inayopatikana katika saumu. Hapa kuna takwa inayoagizwa na ibada, kutekeleza maagizo na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kufanya hivyo kuna muhakikishia mtendaji kujikinga na athari nyingi za mambo ambayo yangemtokea katika maisha kwake, yangekuwa mambo mabaya. Katuwekea sheria la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa na takwa, kwa maana ili muepuke matatizo mnayoweza kuyapata kama mtafata sheria isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku za nyuma tuliwahi kuzungumza mfano miaka karibu 10, 15 Tanzania, kwa sababu la tatizo la ubakaji ilipitisha sheria mbakaji afungwe miaka 30, ikiaminika ni adhabu nzito inaweza ikasaidia kupunguza tatizo la ubakaji, watu wakiogopa kufanya jambo la namna hiyo. Pamoja na ukweli wa tatizo hilo au adhabu hiyo kuwa ni ngumu na nzito, lakini utafiti ulionyesha miezi 6 baada ya kutoa amri hii ya adhabu hii, ubakaji ulipanda mara 2. Lakini pia ikathibitika watu hubakana wakiwa gerezani, tayari washafungwa, alafu wanabakana mle gerezani. Sasa utawafunga tena kifungo gani na wao tayari wako jela? Lakini ili jambo lina involve vitu vingi sana. Kumfunga mtu miaka 30 unahitaji kumweka jela hiyo miaka 30, kwa maana kumpa mahali pa kulala, kumpa chakula, kumpa matibabu, kumpa ulinzi. Na kwa sababu kazi hizi haziwezi kufanywa na mtu mmoja, ukimpa mahali pa kulala si kila askari atafanya kazi hiyo. Ukimpa chakula si kila askari atafanya kazi hiyo. Ukimpa matibabu si kila askari atafanya kazi hiyo. Ukimpa ulinzi, si usafiri, si kila askari atafanya kazi hiyo. Kwa hivyo mtu mmoja anaweza kuhitaji watu watano zaidi kumtumikia kwenye miaka 30 uliyompa. Na hawa wanahitaji malipo. Askari dokta anahitaji mshahara, askari mlinzi anahitaji mshahara, askari mjenzi anataka mshahara, na wote hawa ni kwa sababu ya mtu huyo mmoja uliyemfunga miaka 30. Mwenyezi Mungu anaagiza azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidu minhuma mi'ata jalda, mzinifu mwanamke na mwanaume mpigeni kila mmoja bakora 100, kisha mwache hapo. Na usimpige chumbani, mpige hadharani na watu washuhudie. Atapata maumivu ya bakora, atapata fedheha ya kupigwa hadharani, atapata tatizo la kisaikolojia. Kila anapokutana na mtu ajiulize, katika wale waliokuwepo siku ile napigwa, huyu alikuwepo au hakuwepo? Kwa hivyo ukimwacha, likimjia tatizo lake la kutaka zina kwa sababu kamuona mwanamke au kamuona mwanaume, ataanza kujiuliza, huyu katika waliokuwepo siku ile hakuwepo huyu? Na ikiwa kapata ujasiri kamwita mwanamke au mwanamke kamkabili mwanaume, ikatokea watu wanaangalia, akilini inakuja, hawa watu walikuwepo siku ile, mbona wananiangalia sana? Jambo hili linamdisiplini mtu, linatoa ulinzi kwa mtu huyu, lakini hakuna mshahara anayepewa mtu yoyote kati yao. Kwa hiyo jambo hili Mahali pa kulala atafute yeye mwenyewe, chakula atafute yeye mwenyewe, akiugua ajitibu yeye mwenyewe, lakini jamii yote kwa jumla itakuwa askari kwake na haina mshahara. Jambo lile lile, lakini utalipata kwa njia rahisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuamrisheni muabuduni Mwenyezi Mungu kwa kufuata sheria na taratibu alizoziweka, la'allakum tattaqun, ili muepuke tatizo la kuangalia watu kwa muda mrefu, gharama kubwa za kuwatunza ambazo zingeingia kwenye shughuli nyingine za kimaisha. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye ja'ala lakumul ardha firasha, ameifanya kwenu ardhi kuwa tandiko, mahali pa kukaa kwa utulivu, mkafanya mambo yenu bila ya tatizo. Kama tulivyosema juzi, firasha hii haitoi ishara kwamba dunia ni tambarare, isipokuwa inaelekeza dunia ni mahali ambapo mwanadamu anaweza kufanya shughuli zake bila ya tatizo lolote. Na Mwenyezi Mungu kafanya hivyo kwa fadhila zake. Inawezekana katika mzunguko wa dunia lile tufe sisi hapa tulipo darasani saa hizi, inawezekana tuko upande wa chini, lakini hatuhisi kama tuko chini, wala hatuoni tatizo, wala hatuoni siku tukiwa juu tunasema bwana siku hizi zina nafuu, inawezekana tuko upande wa juu. Hakuna mtu anajua jambo hilo. Hiyo jaala, Mwenyezi Mungu amefanya hivyo makusudi. Kama utaita ni nguvu ya mvutano, nguvu ya uvutano haijifanyi yenyewe, aloiweka hiyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inatofautiana na kiwango cha kila kiumbe na mahitaji yake. Akija nzi hapa, anaweza kukaa hapa juu hivi akafanya vizuri tu, lakini wakati huo anaweza kukaa kwa hapa na asianguke, kakaa hapa na asianguke. Hata mjusi anaweza kukaa pale na akaruka kumkamata mdudu, badala ya kuanguka chini akaendelea kutua pale hivyo hivyo, bado akaendelea kuwa pale pale, kwa sababu kiwango cha jala ya Mwenyezi Mungu cha viumbe hakiruhusu sisi kupanda hapo tukaning'inia hivi, lakini kinaruhusu mjusi, nzi wanaweza wakakaa. Lakini kiwango hicho hicho kinaruhusu, inawezekana sisi saa hizi tunaning'inia, lakini hatuna habari ya jambo hilo. Hii ndio inaitwa jaala. Mwenyezi Mungu amefanya hivyo kwa makusudi, amefanya hivyo kwa ujuzi na uwezo wake. Jaala lakumul ardha firasha, ameifanya ardhi kwenu ni kama tandiko, mnaweza kufanya shughuli zenu bila ya tatizo la namna yote. Wassamaa binaa, na akaifanya mbingu kama vile sakafu, kama vile jengo limewakingeni na mambo mbalimbali. Wa anzala minas samai maa, na akateremsha kutoka mawinguni maji. Kwa nini? Fa akhraja, basi baada ya kuteremsha mvua hizo, akhraja bihi, akatoa kutokana na maji hayo, minathamarati, matunda mbalimbali yanayoota ardhini, rizqan lakum, ikiwa ni riziki kwenu. Watu wengine wanasema pia mvua ina kazi ya kusafisha anga ambalo sisi tunalichafua kwa mambo mengi tunayoyafanya. Tunachafua kwa moto, tunachafua kwa maasidi, tunachafua kwa maatomiki, tunachafua kwa miradi mbalimbali ya kiviwanda tunayofanya, na vumbi jingi linapanda likienda juu. Miongoni mwa kazi ya mvua ni kusafisha hilo anga ili libaki na hewa safi ambayo itakunufaisheni. Kama litabaki chafu wakati wote, inawezekana maisha yenu yakawa mazito na magumu kwa muda mfupi tu. Fa akhraja bihi minas samarati, akatoa Mwenyezi Mungu kwa maji hayo anayoyaleta matunda ya namna mbalimbali, rizqan lakum, ikiwa ni riziki kwenu. Fala taj'alu lillahi andada, basi msimfanyie Mwenyezi Mungu vingine, msimfanyie Mwenyezi Mungu miungu mingine mkaifa sifa na hadhi kama alionayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii inaingia katika sifa na tabia zinazofanya na wale wanaoitwa washirikina. Washirikina na wao wanaingia katika moja ya makundi yale matatu: waumini, makafiri, wanafiki. Na mshirikina ananafanana sana na tabia ya mnafiki, kwa sababu mshirikina anakubali Mungu kuwa yupo, ila anamuona hatoshi kwa mambo anayoyahitaji. Kwa hivyo anatafuta kitu kingine pia kimsaidie yale mambo anaamini Mungu hayawezi. Na bahati mbaya anaweza kuchagua kitu dhaifu sana. Na jambo ambalo Mungu analichukia ni shirki, kwa sababu anasema afadhali kafiri kanionyesha ujeuri wa kukataa. Lakini mushriki anakuwa mbaya kwa sababu anakubali kuwa nipo, ila anaamini kuna vitu siviwezi, anatafuta kitu mbadala kimsaidie kumpa yale ambayo mimi siyawezi. Nikikitizama hicho anachokitumaini kimpe ambayo mimi siyawezi, ndio namshangaa kabisa, namuona huyu ana dharau ya hali ya juu kabisa. Naeleweka vizuri eh? Ehe. Kwa mfano kwa sisi Wazaramo tuna kibanda chetu cha Mwanambago, sawa. Kifika pale tunakwenda omba ulinzi wa nyumba yetu kwa sababu tunasafiri, tunamwachia Mwanambago ulinzi wa pale nyumbani. Tunaamini Mungu hawezi kulinda pale kwetu, bora tumwambie na Mwanambago, kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu yanaweza kutokea hapa kajikalia huko ala hajui, lakini tumwambie na Mwanambago hapa. Sasa Mungu anajiuliza, huyo Mwanambago ndio unafikiri anaweza kufanya mambo mimi siyawezi, na wewe hasa unafanya hivyo kwa makusudi. Unajua mie nipo, lakini unaona kuna baadhi ya mambo siyawezi, kwa hivyo natafuta kingine kinisaidie mimi ili maisha yako yawe mazuri. Kwa hivyo fala taj'alu lillahi andada, msimfanyie Mwenyezi Mungu nida, vitu vimbadala. Wa antum ta'lamun, nani mnajua kwamba yeye ndiyo kakuumbeni na waliokuwa kabla yenu kakuumbeni nyinyi. Nyinyi yeye ni mnajua ndio alikuumbieni ardhi mnafanya shughuli zenu, yeye ndio anayekuteremsheni mvua ambayo mnafanya kila mnachokihitaji, mnapata riziki zenu, mnaipata mahitaji yenu, yote hayo mnayajua. Lakini ikifika mahali pa mrejesho wa heshima, unakwenda kupa kitu kingine heshima ile ambayo angepewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni wanasema pia hii ndiyo lugha ya kuongea na asiyemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Badala ya kumlazimisha kumwamini Mungu unayemwamini wewe, muonyeshe anayoyafanya Mungu ambaye mwingine hayawezi, ili aone haja ya kumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sehemu ya amri ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sababu za kulazimika. Kwa nini tumwabudu Mwenyezi Mungu? Tunamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ndiye ametuumba. Naeleka vizuri, yeye ndiyo katuweka katika ardhi hii, yeye ndiye anayetuteremshia mvua na mahitaji mbalimbali tunayo yahitaji tunayapata kutoka kwake. Na bila ya shaka kama lipo tatizo, basi yeye ndiye angestahiki kuombwa zaidi, kwa sababu yeye ndiye anaweza kujua tatizo tulionalo ufumbuzi wake unaweza kuwa kitu gani, badala ya kumtaraji mwingine asiyokuwa yeye ukamuomba msaada kwa tatizo ambalo una hakika anayeliweza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kutoka hapo, Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huko nyuma amewaeleza Waislamu, waumini, makafiri, wanafiki, na akaeleza matunda ya kila anachokifanya, akaeleza kumpinga Mwenyezi Mungu na matunda yake, akaeleza dhana ya unafiki na matokeo yake na mifano yake akaileta huko. Kisha baada ya kubainisha haya, ni kama vile watu wamekaa wakajiuliza maswali mengi. Ndio maana Qur'ani haikushuka siku moja katika hatua za matumizi. Ilishuka siku moja Katika hatua ya matayarisho. Inna anzalnahu fi lailatul qadri, Qur'ani yote tumeishusha wakati mmoja katika usiku wa cheo. Hayo ni maandalizi, package mnayohitaji wanadamu hii hapa. Kwenye matumizi, wa Qur'ana faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthi, na Qur'ani tumeishusha kidogo kidogo ili wasomee watu kwa kituo. Wanazzalnahu tanzila, na tukaiteremsha kidogo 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 kidogo. Sasa baada ya kueleza hayo yote na kueleza umuhimu ya watu kumwabudu Mungu na ulazima wa kufanya hivyo kwa kumzingatia Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba na akatupa kila kitu, lakini pia kwa kuzingatia alichokiamrisha Mungu. Ukisoma vizuri kila alichoamrisha Mwenyezi Mungu hakina mrejeo wa kwamba kwake kinakwenda kunufaisha jambo. Hapana. Kila alichotuamrisha Mungu kama Qur'ani inavyosema, man amila salihan falinafsihi, kila anayefanya jema lililoamrishwa na Mungu ni maslahi yake yeye mwenyewe. Sasa muabuduni Mwenyezi Mungu ambaye amekuamrisheni vitu ambavyo ukivifanya ni maslahi yako wewe mwenyewe. Kisha akaeleza haja ya kuwakemea au kuwaonyesha udhaifu wale ambao wanafikiri kwa sababu ya upinzani tu na chuki wangeona Muhammad si mtume, wala hichi anachokieleza sio tu kwamba cha ajabu, hata sisi tungependa tungeweza kukieleza. Akaja na aya zinazoonyesha maneno haya ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hayawezi kuelezwa na mtu yoyote, ingawa maelezo yenyewe na kitabu chenyewe ni matokeo ya alfabeti zile zile mnazozitumia katika lugha, kama ilivyoanza sura Alif Lam Mim, kwamba alfabeti hizo ndizo zilizotumika kutengeneza Qur'an, lakini kitabu cha namna hii haiwezekani wanadamu kukitengeneza. Akasema wa in kuntum fi raibin, na ikiwa ninyi mnashaka, mimma, katika yale ambayo nazzalna ala abdina, tuliyateremsha kidogo kidogo kwa mja wetu. Kwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatu bi suratin min mithli, basi leteni sura moja tu inayofanana na Qur'an. Tamko hili lingebaki hivyo, ingewezekana mtu asubuhi akaandika akasema sura hiyo hapo. Naeleweka vizuri eh? Wa in kuntum, na ikiwa ninyi, fi raibi, mmo katika shaka. Mwenyezi Mungu anazungumza lugha hii kama vile ambavyo tunatakiwa kuwa na nia njema kwa wale tunaopingana nao. Unayepingana naye unatakiwa kuwa na nia njema kwanza. Inawezekana hajakuelewa. Kama wanafalsafa wanavyosema, ukimkuta mtoto kakaa ukamwita, badala ya kuja akatingisa mabega, ishara ya kwamba sitaki. Wanasema kabla ya kumlaumu, jiulize wewe kwanza, umekosea namna ya kumwita, ndio maana akafanya vile. Jiulize maswali mengi kabla ya kumhukumu. Mwenyezi Mungu ndiyo katuumba na anajua yote tunayofanya. Kaeleza wanafiki na mambo yao, wanafanya hadaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wanajisahau kwa sababu amri za Mwenyezi Mungu malengo yake ni manufaa kwako. Kwa hiyo huna sababu ya kumhadaa Mungu, kwa sababu jambo lenyewe ni lako mwenyewe. Kama unafanya hadaa kumhadaa Mungu, kwa hakika unaihadaa nafsi yako mwenyewe, kwa sababu jambo lenyewe lilikuwa ni la faida yako. Lakini tunaweka njia njema, tunaweka nia njema. In kuntum, ikiwa, fi raibin, mnayo shaka, mimma, kutokana na yale ambayo nazzalna, tuliyateremsha kidogo kidogo, ala abdina, kwa mja wetu Muhammad, faatu bi suratin min mithlihi, basi leteni sura yoyote inayoweza kufanana na Qur'ani.
Tunasema lugha ingebaki hivi, ingewezekana mtu asubuhi akaandika. Lakini sio tu kuandika ukasema sura na mimi hii hapa. Na leteni na ushahidi unaonyesha hili ni neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa sawa, min dunillah, na msitumie ushahidi ule wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leteni ushahidi, sio kumtumia tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In kuntum sadiqin, ikiwa ninyi mnasema kweli, tuna shaka ya kitu hichi. Shaka yenu lazima iwe na majawabu. Unatia shaka ya jambo ambalo we pia una hakika nalo. Unatia shaka ya jambo ambalo unajua hichi kitabu mimi nimekiona kitabu kama hiki, kilete basi, toa taarifa zake. Kama huwezi tengeneza wewe basi. Ndani kwenye maelezo mbalimbali ya Qur'ani kwenye aya hii, Mungu maeneo kadhaa amewaambia makafiri lugha ya namna hii. Sio nyie tu, kusanyikeni wasomi mnaowajua, lakini msikusanyike watu tu, wakusanyeni na majini, kaeni pamoja, msaidiane. Hamuwezi kutengeneza sura moja kama ilivyo katika Qur'ani. Eneo jingine ya maana ya kauli hii ni msisitizo, kwa sababu huku amesema enyi watu muabuduni Mola wenu. Huyu bwana simu yake inaitaita sana, naona mtaalamu hapa anaona inaingilia shughuli zake. Kama unaniruhusu niwe naikatakata, lakini inaweza kuwa fedha ya futari sasa. Umeona eh? Huko nyuma kishasema muabuduni Mola wenu, amewataka watu wote. Sasa anakuja kwao kuwafata kwa maagizo ili wao wameridhika kiakili, wao wameridhika kiakili. Akaanza kwa kuambia, ikiwa mna shaka ya haya niliyoleta kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inawezekana hayatoki kwa Mungu, yanatoka kwake Mtume Muhammad, basi tengenezeni mfano wa jambo la namna hiyo. Au ikiwa mna shaka kwamba ninachokisema hakipo, huko nyuma tumesoma la'allakum i'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili pate kinga, mambo muhimu, mpate ufanisi katika maisha. Ikiwa mnaona ninachokisema mimi hakina ufanisi, leteni mnachoona kina ufanisi kuliko hicho. Umeelewa vizuri eh? Inawezekana Mwenyezi Mungu alipoasisi mfumo wa fedha, makafiri wakaja na mfumo wa fedha wa riba. Naeleweka vizuri eh? Sasa ikawa haya, tuthibitishe kama wanavyosema wenyewe, beyond no doubt kwamba mfumo huu unafaa. Fanyeni, tekelezeni tu. Naeleweka vizuri eh? Maana nyingine ni hiyo. Ndio maana huku anasema ikiwa mna bado ameweka nia njema. Inawezekana kuna mwingine anafanya jambo kwa sababu ni mfuasi, anamwamini anayemsikia, anamwamini mwalimu wake, kwa hivyo anachosema na yeye anashika, akili yake hajaishughulisha. Mungu anamtaka hapa, ikiwa wewe kuna mtu ndo anakuongoza kwenye haya, mimi nasema hivi, ikiwa mna shaka juu ya hili, leteni mfano wa jambo la namna hiyo. Hichi kitu ninachokuleteeni mkiona kigumu, hakifai au hakiwezi kuleta tija, hebu elezeni chenye tija ni kipi? Naeleweka vizuri eh? Hayo Mwenyezi Mungu ametoa fursa kwa waliosoma, lakini pia ametoa fursa kwa wafuasi juu ya viongozi wao ambao wanawaamini. Sawa sawa. Wad'u shuhadaakum, namlete ushahidi wenu, min dunillah, kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in kuntum sadiqin, ikiwa mnasema kweli mnayoyasema. Hapa ni kutia nia njema, kwa maana inawezekana mnasema hili na hili haliwezekani kwa sababu mnalo hili na hili.
Toeni vielelezo vya hilo na hilo mlilonalo kwamba kweli linafaa kuliko hili alilolisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in lam taf'alu, ikiwa hamwezi kufanya hivyo, kwa maana hamwezi kuleta sura inayofanana na Qur'ani, hamwezi kuleta mfumo na taratibu zinazotofautiana na maelekezo ya Mwenyezi Mungu bado zikafaa. Fa in lam taf'alu, ikiwa hamtoweza, na ninakuhakikishieni walan taf'alu, na hamtoweza. Sio nyinyi tu, mpaka ulimwengu huo unaokuja wa mwisho, mpaka hivi leo lugha hii iko hivyo hivyo. Hamkuweza wakati wa Mtume Muhammad, ikiwa hamuwezi, lakini wacha nie hata huko mbele wanapokuja, walan tafalu, wala hamtoweza. Hii kauli al-abadia, Mwenyezi Mungu anathibitisha yaliyoelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia hii mpaka itatanduka, hakuna wakati itafikia taaluma inaweza kukosoa lililomo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote taaluma itaendelea kuthibitisha lililo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naeleweka vizuri eh? Kuna mambo ambayo huko zamani yalikuwa yanasomwa kama hadithi tu kwa Waislamu na masahaba, yalikuwa ni kama hadithi tu ambayo picha yake ilikuwa ngumu sana kuielewa au haipo. Tofauti yao na sisi ni moja tu, wenzetu imani yao ilikuwa kubwa, kwa hivyo walikuwa wanasoma Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad kwa kutumia mioyo na imani zao, wakaielewa sana Qur'ani. Sawa sawa. Katika Qur'ani wakati huo inasema marajal bahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani, Mwenyezi Mungu anazikutanisha bahari mbili na katikati ya bahari mbili anaweka kizuizi, maji ya huku hayaingii huku na maji ya huku hayaingii huku. Kwa teknolojia ya wakati wa Mtume Muhammad ilikuwa gumu sana kuliona hilo, lakini masahaba walilielewa vizuri sana jambo hili kwa sababu walilielewa katika misingi ya imani. Walimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aliamini alichosema, ingawa teknolojia ilikuwa haiwapi fursa ya kuyaona hayo. Leo teknolojia inaturuhusu kuona mahali panapoweza kukutana maji kwa bahari mbili, Indian Ocean na Pacific Ocean, zinapokutana. Leo wataalamu wanathibitisha chumvi iliyopo kwenye Indian Ocean ni tofauti na chumvi iliyopo kwenye Pacific, lakini zimekutana kwa pamoja. Na ni ngumu kuona haya maji yanaingiliana yaingiliane, wewe utaona mawimbi yanakwenda tu, lakini hapana, kila maji yako upande wake. Lakini pia imethibitika leo mto unaweza kupita katikati ya bahari ukatokea upande wa pili ukiwa na maji baridi hivyo hivyo. Haupiti nchi kavu, unapita baharini na unatoka upande wa pili, unaingia ukiwa maji baridi, unatoka ukiwa maji baridi, hivyo hivyo. Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Sawa sawa. Hapa ndipo Mwenyezi Mungu aliposema fatu bisurati min mithli wad'u shuhadaakum min dunillah, leteni ushahidi, lakini msije mkatumia tena yale yale aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in lam taf'alu, ikiwa hamkuweza kufanya hivyo, basi aminini maneno ya Mwenyezi Mungu. Kama hamwezi kufanya hivyo, mkijipima hamwezi, basi mkubalini Mtume Muhammad na muamini mwenyewe Mwenyezi Mungu. Walan taf'alu, na hamtoweza kufanya jambo la namna hiyo, la kuandika, la kuleta ushahidi, la kuthibitisha jambo la Mungu halina manufaa kuliko mnavyosema nyinyi, hilo halitawezekana. Fattaqun nara, basi kwa hali hiyo uogopeni moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, allati, moto ambao waquduha nnas, kuni zake zitakuwa watu. Swali linakuja, ikiwa kuni watu, anachomwa nani? Liko vizuri eh? Waquduha nnasu wal hijara, kuni zake ni watu na mawe. Anachomwa nani?
Bila shaka unaweza ukawahi tu, anachomwa jini, maana yake ndio hajatajwa. Sawa sawa. So kwa sababu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mmoja kishatajwa kuni zake moja ni watu na mawe, mwingine hajatajwa ambaye anatakiwa kumwabudu Mungu ni jini. Basi bila shaka kama kuni ni watu watakuwa wanachomwa majini, lakini wanaochomwa ni watu. Waquduha nnas, ni kwamba namna ya kuungua, kama unataka kupima kuingia motoni kuungua ni namna gani, jipe sura wewe unapokoka moto ile kuni, wewe si una kitu unapika ili kichemke unavyotaka, maana yake kuni ziungue sana ili hicho unachopika kifikie unavyotaka. Najalia unayayusha dhahabu. Kuni za kukowasia dhahabu ni mawe. Jiwe paka limegeuka kuwa nyekundu, dhahabu ndo kwanza inakuwa maji maji. Naeleweka vizuri eh? Sasa Mungu anasema kuchomwa ni kwa namna hiyo, kama ilivyo kuni ndivyo mtu atakapoungua. Sawa sawa, kama inavyochomwa kuni ndivyo mtu ataungua. Na kwenye aya nyingine huko mbele anasema kwa kawaida kitu kikiungua iko upo uwezekano wa kupotea, kisha baadaye unarudishiwa hali mpya ili upate kuungua vizuri. Ukiachwa hivyo hivyo unaweza kupotea ukayeyuka. Naelewa vizuri eh? Kwa hivyo unaungua kiwango hicho, alafu unapozwa ili urudi uunguzwe tena vizuri. Naeleweka vizuri eh? Fattaqun nara, bas kwa yote hayo niliyosema hamwezi kufanya na kamwe haitawezekana nyinyi kufanya, isipokuwa hicho mnachokifanya ni upinzani na jeuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fattaqun nara, uogopeni Mwenyezi, uogopeni moto, kwa sababu mwisho wa hicho mnachokifanya Mwenyezi Mungu atakutieni motoni. Fattaqun nara, uogopeni moto, na sio moto tu kama mnavyofikiri. Allati, moto ambao waquduha, kuni zake, annasu walhijara, ni watu na mawe. Uiddat lilkafirin, umeandaliwa kwa wote wanaopinga maelezo na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maelezo ya Mwenyezi Mungu, lakini si watu kuwatisha kwa adhabu. Maelezo haya ya Mwenyezi Mungu ni ya kuwataka wasiomwamini Mwenyezi Mungu, wasioamini maneno ya Mwenyezi Mungu, wayaamini maneno ya Mwenyezi Mungu, au wajipe muda basi kwa kuona hali itakuwa hivi. Ebu kama una akili, jipe muda ukayachunguze vizuri hayo maneno ya Mungu, yana faida kweli. Mwanzo ameanza kuonyesha kwamba haya yana faida na maisha yetu ya kila siku. Kakae upime vitu vingi vya kimaisha unavyoona vina faida, kavilinganishe kitu hicho hicho na alichosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kakilinganishe. Huwezi, fasalu ahla dhikri, kawaulize wanaojua. Huwezi shirikiana na wengine, mlinganishe mnachokipanga nyinyi na alichokipanga Mungu. Linganisha kipi ndicho kinachofaa katika maisha. Mungu anaamini utafanya hivyo, na ukifanya hivyo utapata matokeo. Ukipata matokeo litakuwa jawabu kamili unalo. Hili langu bila shaka halina faida, hili la Mungu lina faida. Sasa ajabu ni kwamba mbona unaendelea kufanya hilo lisilo na faida? Uogope moto. Nitakutia katika moto kwa sababu nyenzo zote za kufanya hivyo nakupa mimi, ikiwemo akili. Walakad karramna bani adama, hakika tumemkirimu, tumemtukuza sana mwanadamu. Wahamalnahu fil barri wal bahri, na tukamwezesha kutembea bara na baharini. Anatembea kwa majahazi, anatembea kwa magari, anatembea kwa ndege, kwa namna anavyotaka. Wafaddalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na tukamfanya bora kuliko viumbe vingi tulivyoviumba kwa ubora, yeye tukamfanya bora zaidi. Tumewaumba malaika kwa ubora mkubwa sana, lakini tukamfanya yeye bora zaidi. Na yeye anampa ubora zaidi mwanadamu akili yake.
Kiasi kwamba mwanadamu aliyeelimika sawasawa hata jini anamuogopa. Sisi wanadamu wa kawaida tunaogopa sana majini, na wako watu kadhaa wanaokwenda kwa wataalamu, bwana, mimi naomba msaada unipatie jini mmoja au wawili, mwingine nimfanye Masai nyumbani, yani nataka jini wa ulinzi. Inawezekana sio vibaya, kama tunavyoweka Wamasai kulinda, si unataka akija mwizi ya inawezekana haupo, awepo Mmasai. Sasa wewe hutaki Mmasai huyu wa huku, unataka Mmasai wa kijini. Naeleka vizuri? Ukiamini kama ndio jini analinda nyumbani kwangu, atakayekuja hapo nani sasa? Akija mchawi ataonekana, akina nani ataonekana, mwizi wa kawaida ataonekana. Naeleweka vizuri? Ehe. Lakini Qur'ani hii inathibitisha kwamba imetokea mahali pana kikao, wako watu na majini. Kiongozi aliyekuwepo anasema, jamani, ninazo taarifa nataka kuzihakikisha. Kaja Hudi Hudi hapa kaniletea taarifa kutoka Sabai, mashariki ya mbali kabisa, zaidi ya maili 10,000 huko mbele, lakini nataka kuhakikisha taarifa hizi. Faqala ifritu min aljinn, hodari katika majini akasema, ana atika bika qabla an taquma fi maqamika, mimi nitakuletea taarifa hata kiti cha mfalme huko kabla hujamaliza hichi kikao. Sulemani akaona do, hii kubwa, kabla hatujaondoka hapa kitakuwa imefika. Akasema mtu mwenye maarifa anamradi jini kama huyu atakuchelewesha huyu, mambo ya kijijini hivi, mimi nitakuletea mheshimiwa kabla hujapepesa jicho, itakuwa kimefika hapa. Sulemani akaona, we mtu wa kawaida unasema na unataka nikuletee? Anamwambia lete, hajamaliza te, kiti kiko pale. Sikasema le te, haijaingia, kiti kiko hapo. Yule jini akageuka na muangalia yule bwana, akaona kwani hamjawasikia watu wanaweka majini kwenye chupa, wanaweka nini? Mwanadamu mwenye elimu kitu kingine kabisa. Walakad karramna bani adama, tumemkirimu sana mwanadamu. Sasa kwa akili hiyo niliyokupa na nikakupa maelekezo yote, bado kweli ukamfanya mwanambago ndio Mungu, ndio anaweza kufanya mambo kuliko mimi. Bwana, idharau ya hali ya juu kabisa. Naeleweka vizuri hapo? Ehe. Fa in lam taf'alu, ikiwa hamwezi kufanya basi muaminini Mwenyezi Mungu. Walan tafalu, na ninakuhakikishieni haitowezekana, hamuwezi kufanya jambo la namna hiyo. Fattaqun nara, uogopeni moto, kwa sababu ndio utakuwa mwisho wa mtu anayefanya ujeuri wa kiwango hichi. Allati, moto ambao waquduha nnasu, kuni zake watakuwa watu, walhijara, na mawe. Uiddat lilkafirin, umeandaliwa moto huo kwa wanaompinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Somo lingine lipo hapo, uiddat, umeandaliwa. Lugha ya Kiswahili ukisema nimeandaa chakula, maana yake kiko pale tayari. Ukienda kule utakikuta. Sasa nasema huo moto upo hapo, unachochewa, Hiyo pepo ipo hapo, inafanya nini? Kuna watu gani wanachuoni wanasema yako maswali mengine bulghatul majlis, maswali kweli hata ukilijua halikuongezei faida katika kujua, wala ukiwa mjinga halikupi tatizo kwa kutojua jambo hilo. Ni kama vile kuuliza, shehe, mimi nauliza hivi ile fimbo ya Musa iko ya mti gani? Haya, ukiambiwa mwarobaini ndio inakuwaje? Yako maswali mengine hayana maana yote, naeleka vizuri. Ukijua usipojua. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, wako mitume tumekusimulia taarifa zao, wako mitume hatukukusimulia kabisa taarifa zao, kwa sababu hata kama tunakusimulia hazina msaada wote zinaokupa. Hao tuliokusimulia una nafasi ya kujifundisha kutoka kwao kwa mujibu wa historia. Naeleweka vizuri? Sasa na nyie tena na wawahi wake msije na maswali ya namna hiyo ambayo hata ukiambiwa halikufanyi kuwa msomi wala usipojua halikufanyi kuwa mjinga, kwamba moto umeshaandaliwa haujaandaliwa.
Naeleweka vizuri, lakini kwa Mungu anasema moto huo uiddat, umeandaliwa sawa, physical, umekaa hapo unachochewa kila siku, sawa, wasifu wake ndio huo, utakapohitajika tayari uko hapo. Naeleweka vizuri hapo eh? Inshallah. Kuna mtu anataka kuniuliza humo? Baada ya kutaja hayo, kama nilivyosema, ni kwa nia njema tu. Mungu anaeleza mambo kwa nia njema, lakini anatoa matokeo ya kinachofanyika kwa nia njema tu, kwamba matokeo ya upinzani wa namna hiyo ni kwenda motoni, na moto wenyewe staili yake ni hiyo. Anaeleza kwa nia njema watu wakiwa wazima, asije mtu akasema kaingizwa motoni, ila nakufahamisha hicho unachokifanya mwisho wake utakuwa ule pale. Kuna jambo unalotaka haitawezekana, hilo huliwezi. Akili ya namna hiyo haipo, lakini mwanadamu hawezi kutengeneza kilicho bora kuliko alichotengeneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo haliwezekani, na jambo hili Mwenyezi Mungu amelifanya kwa rehma zake, kwa huruma zake. Kwa sababu gani? Yeye ndiye Rabbul Alamin, ndiyo mlezi wa ulimwengu na vilimwengu vyote. Yeye ndiyo mlezi wake. Mlezi hawezi kutengeneza sumu anawapa wanawe. Mlezi anatengeneza chakula ili wanawe wanufaike. Mwenyezi Mungu anatutengenezea mambo ambayo kwetu ni maslahi, na anatutahadharisha na kila ambalo kama tutalifanya tutaingia katika matatizo. Peleka vizuri eh? Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akaeleza jazaa almu'minina alamilin. Aya zikaanza kueleza pia malipo wanayoweza kuyapata waumini waliofanyia kazi imani waliokuwa nayo. Naeleweka vizuri? Kwa nia njema tu. Inawezekana kwa njia ya kutishwa usifanye jambo, lakini inawezekana kwa njia ya kusifiwa au ya kupongezwa au ya kuzawadiwa. Hizi zote ni njia kwamba mtu unaweza kumkanya kwa kumwadhibu, unaweza kumkanya kwa kumuonyesha matokeo mazuri ya jambo akalifanya, ili aache hayo afanye hayo kwa kutaraji mazuri hayo. Kama nilivyosema mwanzoni, tunapata mwongozo wa Qur'ani kwa namna nyingi sana. Hii ni sehemu ya mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Upo wakati watu wanaweza kukataza jambo kwa kutishwa, wakaelezwa hatima ya jambo wanalolifanya, nini matokeo yake yatakuwa. Lakini wanaweza kufanyiwa kulazimishwa jambo kwa kuraghibishwa, kwa kufanya wapende jambo fulani. Sijui tulisema lini hapa kwamba watu wanaweza kulazimishwa kuja msikitini. Unamlazimishaje kuja msikitini? Sio kupita tablighi na kuwalazimisha watu, msiokwenda msikitini mtaona mtatengwa, hamzikii mauti yenu, hamtafungisha ndoa msikitini. Huko sio kuwalazimisha watu huko. Wawekee huduma muhimu wanazozihitaji, watalazimika kutoka huko ili waje msikitini. Kama ambavyo wanafunzi hulazimishwa kwenda shuleni. Madrasa zetu badala ya kuwalazimisha watoto kwenda chuoni kwa mbinu, zinawalazimisha kwa bakora. Pale unawafanya watoto wachukie kwenda chuoni, sio kupenda kwenda chuoni. Mtoto analazimishwa kwenda chuoni kwa kuwekewa mambo ya kuvutia chuoni ili atamani kuondoka nyumbani aende chuoni. Unaenda vizuri eh? Kitu hichi ambacho kinafanywa kwenye mfumo wa nursery school. Nursery school watoto huwa wanapenda wenyewe kwenda. Sawa sawa. Unaweza kuona masaa matatu yamekatika, wanaimba tu. Wanaimba tu. Kule kuimba sio mwalimu hana kazi. Watoto wenyewe wasomeshwi, wanaimbishwa tu. Mtoto ndo alivyo. Mtoto husomeshwa 70% ya mchezo ndo anasoma. Sasa ile ni mbinu. Mtoto hajakuzoea, hajazoea kukaa na hawa, ameshazoea kukaa na baba na mama yake, atoke kule aje akae hapa, inatakiwa umfanyie mbinu, umlazimishe. Kwa hivyo unamwekea mchezo ambao nyumbani haupati. Naelewa vizuri? Unamwekea nyimbo ambayo nyumbani hazipati, ili akiwa kule atamani kuja hapa. Akija hapa ananufaika na lile jambo lililopo. Sasa hizi ni mbinu ya namna ya kufanya, na Qur'ani inatuonesha namna mbinu ilipokuja.
Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake ameanza kueleza jibaji. Ni mfumo wa ufundishaji huo. Alipomaliza akaanza kutaja initial alphabet, kuonyesha kwamba jamani, hichi kitabu hakikuandikwa kwa maajabu. Alfabeti zilizotumika ndio hizo wanazozitumia Waarabu wote. Naelewa vizuri. Lakini nataka kuwaonyesha hichi kitabu ni cha Mungu, sio kitabu cha mwanadamu. Ingawa alfabeti ni hizo, kinateremshwa kitabu kwa lugha yenu, alafu wewe huwezi kutengeneza jambo kama hilo ili kuamini kwamba ni neno la Mwenyezi Mungu. Tena anapewa mtu ambaye hajui kusoma wala kuandika, ili usije ukasoma ukadhani kajifungia ndani kwa miaka anatengeneza. Huyu hata kusoma hawezi. Ndio kapewa kitabu hicho. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akaanza kutambulisha sifa ya Mungu ya kweli ni ipi. Akawatambulisha na waumini wa kweli ni kina nani. Baada ya hapo ameendelea kutaja jambo baada ya jambo. Hapa ametuonyesha umuhimu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu na wajibu huo. Kwa nini tumwabudu Mungu? Swali ambalo wakati sisi tunasoma kwenye jamvi, ukimuuliza mwalimu, mwalimu kwa nini tunaswali? Siku hiyo utakula bakora na ataitwa mzazi wako. Mtoto anataka kutuletea kufuru hapa. Unauliza wewe, unahoji mambo ya Mungu, kwa nini unasali? Mambo haya yapo bwana. Qur'ani ndivyo ilivyofundisha. Saidina Ibrahim anamwambia Rabbi arini kaifa tuhyil mauta, Mwenyezi Mungu tafadhali naomba nionyeshe unavyofufua waliokufa. Alafu Mungu anajitia kama kashangaa, awalam tumin, hata wewe Ibrahimu uamini? Waseme hawa basi na wewe. Ibrahim anambia bala, siko huko bwana, li atmainna qalbi, nionyeshe bwana, mimi nataka nafsi yangu itulie imo. Lakini ulizo swali hilo madrasa basi. Inawezekana mwalimu liko mbali kwenye majibu, lakini matokeo yako utachezea bakora wewe na mzazi wako ataitwa. Naeleka vizuri. Sasa inakufanya uwe mwoga kujua maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Mungu kinaagiza nini? Lakini yako maagizo ya msingi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyataka kila mmoja ayaelewe, atekeleze kwa mujibu wa kuwa karidhika, atekeleze kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akaeleza waumini na sifa zao, kaeleza makafiri na sifa zao, kaeleza wanafiki na sifa zao, akaeleza wajibu wa kumwabudu Mungu. Lakini kwani unamwabudu Mungu kwa nini? Kuna maana yote ya kumwabudu Mungu? Kuna tija ya jambo la Mungu kumwabudu au ndio hizo thawabu? Toka tumeanza kusoma hapa hakutajwa thawabu 10 wala 15. Naelewa vizuri? Mungu anaeleza dunia ilivyo na inachokihitaji. Anaweka tahadhari Mungu nini hakihitajiki. Sawa sawa. Kisha hapa Mwenyezi Mungu anaeleza jazaa almu'minina al'amilin, anataja malipo ya wale walioamini, sio tu wakakaa hivi hivi, waliamini kisha wakafanyia kazi walichokiamini. Sisi pia vile vile tutakuwa waumini Waislamu, lakini hakutakuwa na thamani ya uumini wetu wala Uislamu wetu kama hatufanyii kazi maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabashiri alladhina amanu, wape taarifa njema walioamini, wabashirie walioamini. Bishara ni taarifa muhimu, inaweza kuwa nzuri, inaweza kuwa mbaya. Kwa sababu hii imetumika humu katika Qur'an, wabashiri kafirin, wape taarifa za hakika makafiri. Sawa sawa. Maana hizo taarifa ni za uhakika. Wabashiri almu'minin, wape taarifa njema za uhakika. Alladhina amanu, wape taarifa njema za uhakika wale walioamini, sio tu waliamini wakatulia. Waamilu salihati, wakafanyia kazi mema mazuri yaliyotakiwa kufanywa. Anna lahum, hakika wana wao wanastahiki wao katika kule kuamini na kufanyia kazi yale walioamrishwa na Mwenyezi Mungu kwa namna ile alioamrisha Mwenyezi Mungu. Sisi inawezekana tunaamini Waislamu, Tunaamini Mungu katuamrisha kutoa zaka, tunafanyia kazi zaka, tunatoa, lakini hatutoi kwa namna Mungu alivyoagiza. Hatuwezi kuwa kwenye bishara hii. Wabashiri, taarifa njema wale walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya mema kwa namna alivyoagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anna, hakika, lahum, wanastahiki wao, jannatin, mabustani ya pepo, mabustani ya miti, mabustani ya matunda ya mazao, tajri min tahtiha, yanayopita pembezoni mwake, chini yake. Ukitafsiri vibaya ukisema tajri min tahtiha, inawezekana hapa kuna bustani alafu kwa chini huko ndio unapita mto. Inawezekana usiuone, unapita chini. Lakini kwa kawaida eneo linalopita maji ndilo eneo la chini katika usawa wa ardhi. Eleweka vizuri eh? Ikiwa ardhi yote iko sawa sawa, maji yale hayatembei, yanatuama. Naeleweka vizuri eh? Ukitaka yatembee, ile inakuwa ni sehemu ya chini ambayo wewe uko juu ndio utakavyoyaona yanavyotembea. Kama tunavyoona bahari ndiyo eneo la chini kuliko usawa mwingine. Sawa sawa. Ndio maana hata maji ya mvua yote yakikusanyika yanaelekea baharini, ndio kwa wenzie kule. Yakiamua yote yaje huko, eka yake si ndo. Naeleweka vizuri. Basi tajri min tahtiha, mabustani ambayo yanapita chini kutoka kwenye usawa wake, yale mabustani chini ndio yanapita. Maji yakipita juu watazama na wao. Hiyo ni ishara ya kwamba maji yatapita hali ya usalama, maana yanapita chini na wewe uko juu, bila ya kuwa na maana yanapita chini uyaoni. Hiyo chemchem tena. Sawa sawa. Wabashiri alladhina amanu, wape bishara taarifa njema wale walioamini, waamilu salihati, hawakuamini tu na wakafanya vizuri katika kutekeleza maagizo. Anna, hakika, lahum, wanastahiki wao, jannatin, mabustani, magarden, tajri min tahtiha, yanayopita katika viwango vya chini yake au pembezoni mwake, al-anharu, mito ya maji. Bila shaka wanasema ukitaka kufanya jambo la kufanyikiwa, fanya jambo kwa falsafa ya mto, usifanye falsafa ya bomba. Falsafa ya bomba ni nini? Maji yanatoka Ruvu, yanatiwa kwenye bomba, yanakuja kutoka Magogoni. Mwananyamala hapa ukame, maji hakuna, lakini yanapita hapa hapa, yanapita kwenye bomba shehe, kule yanatoka, humu yanapopita hakuna. Lakini falsafa ya mto au falsafa ya mfereji, maji kweli yanapita yanaenda Magogoni huko huko, lakini na hapa utaona vijani pembezoni mle vinanawiri hivi. Kwa hivyo hapa huwa vita inapokweli maji hayaji kwangu, lakini na mimi napata, yanapita tu yanakwenda, lakini na mie napata. Sasa tajri min tahtiha, inapita mito chini yao pale, kwa maana ni neema inayoashiria kila mahali bila ya kuwa na vita, kwa maana kila mtu atakuwa yanampitia na anaweza akanufaika naye. Sawa sawa. Kullama ruziqu minha, kila itakavyofikiwa kupewa jambo, wapi? Fi jannati, katika zile bustani na pepo wamestarehe. Kullama ruziqu minha min thamaratin, kila watakapopewa matunda ya namna mbalimbali humo ndani, qalu, watasema hadha alladhi ruziqna min qablu. Sasa huku peponi, haya si ndio matunda tulikuwa tuna nani, si mapera haya eh? Naeleweka vizuri eh? Maana ya kuwaletea matunda ambayo wao wanayaona ndiyo walioyatumia katika ardhi, kimaumbile iko hivi. Hata kama una njaa kiasi gani, ukafika porini ukakuta miti yenye matunda, hujui matunda gani, utakula? Niongeze sauti amnisikie. Nasema hivi, umekwenda porini umekuta miti na wewe una njaa, matunda, lakini hujui utakula. Kwa nini huli? Bwana, isije kuwa sumu hii. Naeleka vizuri? Ehe.
Sasa hata peponi itakapofika, shekhe ndio wewe huyo huyo usika. Sasa haya matunda gani? Au ndio lile alokatazwa Adamu? Kwa hivyo utaletewa matunda mutashabiha linalofanana na ili si pera hili, unashawishika, hebu ngoja nione mapera ya huku yakoje. Unapata hamu na nguvu ya kuchuma pera hilo, kwa sababu lakini ukishakula haiwezi kuwa pera ile. Pera ile kweli? Ehe. Hapa ndipo Mwenyezi Mungu anasema kullama ruziqu minha, kila watakaporuzukiwa katika pepo hiyo, min thamaratin, matunda ya namna mbalimbali, rizqan, kama kipawa, kama kitu cha zawadi kwao, qalu, baada ya kuyaonja watasema hadha alladhi ruziqna min qabl, au kwa kuyaona watasema haya, mbona kama yale tuliyopewa tuliyoruzukiwa tukiwa ardhini. Wa utubihi mutashabiha, lakini wanaletewa ule ni mushabaha tu, lakini ukienda physically utaliona sio pera lile tena. Maanake pera la huku kwa zamani, sijui kwa siku hizi, pera la huku ukilila sana unapata mavi magumu. Kihangira, watu wa Tabora sema kihangira, Unapata mavi magumu. Sasa sio pera lile la kukupa mavi magumu kule, a. Kwa hivyo ukitaka kutembea na pera tembea tu shekhe, hakuna wasiwasi. Sawa, wa utubihi mutashabiha, watapewa mshabaha wa hicho kwa maana ya kuwaondoa hofu, kuwapa raghba na raha ya kutumia hicho kitu, badala ya kuwa na hofu ya vitu wasivyovijua. Tena wako peponi tena waanze kutafuta, bwana sijui tukaulize wapi na nini. Unaondolewa hofu yako automatiki katika mfumo tu utakao kuwepo huko. Walahum, na watapata wao, fiha, ndani ya pepo hizo, azwajun, mbea. Kiarabu zauju, mwanamke ni zauju, mwanamke ni zauju. Kwa hiyo azwaju maana yake wanaume watapewa wake, wanawake watapewa waume. Azwaju mutahara, wenza, tutumie lugha hiyo, watapewa wenza mutahara, waliotaharika, hawajazini wala hawajaziniwa. Naeleweka vizuri eh? Kama inavyosoma kule kwenye Yasini kule, urban nini ile, fi shughlin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilali ala al-araiki muttakiun. Hiyo moja, hiyo sio kwenye Yasini. Kwenye Yasini inasema nini? Bikira wale. Ndio hivyo eh? Inshallah. Almuhimu kupewa chenye kufanana ni mwanadamu hatakiwi kuingia hofu na yeye yuko peponi. Na yuko vizuri. Wewe tayari uko peponi, hofu ya nini tena? Kwa hivyo mazingira yanajengwa kukuondoa hofu hata ya kutumia kilichomo peponi, lakini pia mazingira yanajengwa katika vitu ambavyo maumbile ya viumbe wanatamani sana mambo hayo kwa kiwango kikubwa, mke au mume. Naeleweka vizuri. Hapa duniani mtu atakuwa mwizi, lakini akishapata hela zile atafute demu akatese mahali. Mtu atakuwa tapeli, lakini mwisho wako atakuwa hivyo. Atakuwa dikteta, lakini mwisho wa siku, naeleweka vizuri. Hata wale usema majambazi na nini, ameweka wanawake watano sita, huyu anamkanda hapa, ndio mwisho huku. Sasa Mungu anajua ndio haja yenu, mtapata azwajum mutahhara, wenza waliotaharika, wa hum fiha, na humo katika pepo hizo, khalidun, watakaa kwa kudumu. Maelezo haya yote yanachagiza ya ayuha nnas, enyi watu, i'budu rabbakum, muabuduni mola wenu. Matunda ya kuabudu mtakuja kupata haya, haya yako tija, lakini yote haya ni kumtaka mtu amwabudu Mungu wake. Lakini pia haya ni maelezo anaambiwa makafiri, kwa sababu hawajamkubali Mungu. Sasa inawezekana katika misingi ya malezi kwao imekuwa vigumu kumhamisha kwenye darasa la kuamini sanamu, kumpeleka kumwamini Mungu. Mpeleke katika darasa la matokeo ya anachokifanya. Naeleweka vizuri?
Darasa hilo linaweza kusaidia kulipa nguvu darasa la imani, akagundua kwamba sanamu hii kwangu haina maana. Naeleweka vizuri, kwa sababu haiwezi kunipa hiki, haiwezi kunipa hiki, haiwezi kunipa hiki. Ili kuiruhusu akili ya mwanadamu itafakari vizuri juu ya kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoka kuonyesha adhabu inayoweza kupatikana kwa kupinga, lakini pia anaeleza malipo wanayoweza kupata watu kwa kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni sampuli mbili za namna ya kuwaeleza watu. Unaweza kuwaeleza watu, kuwahamasisha jambo kwa kuwapa mafanikio. Unaweza kuwahamasisha watu kwa kuwaonyesha madhara ya jambo la namna fulani. Lakini ukiweza kuchanganya inasaidia, kwa sababu kuna mtu kimaumbile anavuzika zaidi na vitu vya kuvutia vyenye raha, ndio vinampa msukumo mkubwa sana. Kuna mtu mwingine vitu vya kumtisha ndivyo vinampa msukumo mkubwa sana. Kwa hivyo peleka katika sampuli zote ili kufikia malengo uliyoyakusudia. Hichi kitabu Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kitumike na watu wote, kitumike na watu wote. Kwa hivyo anaeleza namna ambayo kila mmoja kitamfikia na atairuhusu akili yake kufikiri vizuri katika jambo hilo, na hatimaye atamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza maamrisho yake. Tumeelewana vizuri hapo? Amnisikie? Tumeelewana vizuri? Kuna mtu ana swali? Hakuna eh?
Wakati alipotumwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndivyo watu zilivyowajia taarifa za kumwabudu Mwenyezi Mungu, na hizo taarifa pia zimekuja kupitia kitabu chenu hiki cha Qur'an, na hata matokeo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ndipo yalivyotajwa hapa. Sasa swali langu kwa wale watu ambao wameishi katika kile kipindi ambacho hakuna mtume, wakawa wanaabudu wanavyoviabudu wao na hawajapata risala yoyote ya Mwenyezi Mungu, na ukawakuta umauti kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa matokeo yao mbele ya Mwenyezi Mungu yakoje?
Matokeo hayo, kwanza Mungu anasema hivi, wama kana Allahu liyu'adhibahum nini? Sio ninayotaka. Wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa sisi wenye kumwadhibu yoyote ila kwanza tumempelekea ujumbe. Kwa maana ambaye hakupelekewa ujumbe, haukumfikia ujumbe kama unavyosema, mimi siwajui, lakini tukubali tu kwamba wako ambao hawakupelekewa ujumbe. Mungu anasema hawezi kuwaadhibu watu ambao hajawapelekea ujumbe. Wajibu wa kutekeleza haupo, huwezi kuvunja sheria ambayo haijaletwa kwako. Naeleweka vizuri? Hilo moja. Lakini la pili, mwanadamu kama Qur'ani mahali pengi namtaja mwanadamu, alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahu najdaini. Katika tafsiri wa hadainahu najdaini ni kwamba mtu tumempa akili. Kweli mtume hajaja, lakini akili hukupewa. Naeleweka vizuri eh? Akili hii mwanadamu anazaliwa nayo kutoka tumboni kwa mama yake, na yule ambaye akili yake haifanyi kazi, mizani ya kumwandikia mazuri na mabaya haifanyi kazi, hata kama anakaa uwani kwa mtume hahusiki kutekeleza wala kuvunja sheria, hahusiki, muda wa kuwa mizani ya akili haifanyi kazi sawa sawa. Naeleweka vizuri? Sasa katika msingi huu huu, hata mtoto mdogo Ambayo tunaamini akili yake haijapevuka, akiingia ndani akaikuta sukari, anajua hii tamu, atachungulia mama au baba yupo hayupo, anachukua kwa haraka haraka, anaona bora kabla hajaja, sukari ile inajaa kote. Kwa akili yake haijapevuka, haondoi, anaondoa kwa ulimi tu, anasahau iliyoko huko. Wewe ulikuwa unachezea sukari? Sijachezea. Unatoka wapi? Nilikuwa hapo. Wapi? Nilikuwa nimekaa hapo. Sukari imemkaa humu, lakini anajua mkono nilotumia ni huu, mkono ule anaweka nyuma. Mimi nilikuwa hapo. Mzazi anajua kabisa huyu kishachezea sukari, toka hapa. Anaondoka. Kwa akili yake anaona nikiondoa mkono ama anauacha huko huko. Sasa yule mama anaona kabisa ule mkono ulivyotapakaa sukari ule. Hili ni tatizo la uwezo wa akili kulingana na maumbile na umri alionao. Akili hii inalelewa mpaka maumbile mengine yanapokuwa sawa, anaanza kuandikiwa zuri na baya. Lakini kiakili huyu mtoto anajua zuri na baya. Ndio maana tunaambiwa mtoto akizaliwa nini kinatakiwa kufanyiwa? Umwadhinie. Unamwadhinia mtu asosikia, asiokuwa na akili? Hapana. Akili inazaliwa katika umbile la mtu kuzaliwa, anakuja nayo. Watu wa sayansi wanasoma kwenye mbongo la mwanadamu kuna kitu kinaitwa amigdala. Hicho kazi yake kuhifadhi mambo, kinasubiri ukomavu wa vitu vingine na chenyewe kianze kufanya kazi sawa sawa. Kwa hivyo ukimwadhinia mtoto, taarifa ile inapelekwa pale, inakaa. Ukimfanyia ikama, taarifa ile inatolewa pale, inapaa. Ikifika katika kupevuka kwake, akisikia adhana, automatic kimaumbile ni jambo ambalo yeye analijua. Jambo lile linakwenda kukumbushwa kule. Ala, hichi kitu mbona nimepata kukisikia mimi? Amigdala. Naeleweka vizuri? Na hilo jambo analo mtu yoyote, kama tulivyowahi kusema, tunaweza kuzungumza mimi na wewe, au umekutana na mtu akaukumbusha jambo umelisahau, umelitafuta, umelikosa, baadaye mmeachana, hilo jambo ndio linakuja. Naeleweka vizuri? Kwa maana namna ulivyoshughulishwa na mazingira pale, akili haikuwa na uwezo wa kufanya kazi zote pamoja na kutafuta kitu hicho. Kwa hivyo akili ilikuwa inashughulika na yale yaliyoko pale. Ilipopata wasaa sasa inaweza kufanya kazi nyingine bila ya bugdha, ikarudi kutafuta, inampata yule mtu, inakuletea. Unajikuta umecheka peke yako tu. Eh bwana vipi? Ah, wewe acha tu bwana. Ehe. Kumbe kuna shughuli mle ndani zimefanyika. Kuna mahali panapohifadhiwa vitu. Hapo ndipo akili ya mwanadamu. Sasa wako watahukumiwa kwa sababu ni wanadamu, wana akili timamu, wamefanya makosa makusudi na wakijua hili ni kosa. Kama yule anayesema we mwache tu, mimi nitamnyoa yule, tamnyoa tu, alafu ndo atanjua, na mpaka kishenzi. Ukimuuliza, unajua jana nimeelewa. Hapana, huyu alikusudia toka mwanzo. Naelewa vizuri eh? Alikusudia akanywe ili aje akutukane, ili baadaye ukimwambia mbona ufanye hivi, niko nimelewa. Panga huyu dawa yake kumnywea tu, wewe ngoja tu, atanisoma tu, anielewi, anielewi. Ehe, anakwenda anakunywa kweli, afu anakwenda kutekeleza lile alikuwa analikusudia kabla hajalewa. Akili hiyo, naeleweka vizuri. Kwa hivyo wale ambao hawakufikiwa na ujumbe, Mungu anasema ambao hawajafikiwa na ujumbe hawezi kuadhibu. Atawafanya nini? Mimi sio sekretari wake, yeye mwenyewe anajua atawafanya nini. Naeleweka vizuri eh? Na
Kama je, wangekuwa wanajua hapa tunazungumzia washirikina, ulitolea mfano huo. Wanajua, wanaamini kwa Mwenyezi Mungu yupo, ila wanaona Mwenyezi Mungu hawatoshelezi kwa yale mengine wanaoyahitaji, hivyo wanabidi watoke nje wafanye mambo yao, waweze mambo yao kutimia. Sasa kama wao wanajua antum taalamuni, wanajua kwamba Mwenyezi Mungu yupo, wa antum taalamuni, inakuwaje wamshirikishe wakati wanajua Mwenyezi Mungu anaweza kuyafanya? Sasa wanamshirikisha vipi? Wa antum taalamuni, hapa ndo sijaelewa.
kuna hizo sura mbili, wa antum taalamuna, nanyi mnajua kuwa Mungu yupo.
Alafu mnakifanya kitu kingine kuwa Mungu. Kinachomfanya mtu akifanye kitu kingine kuwa Mungu ni pale anapoacha maagizo ya Mungu akafanya jambo jingine, kama mahali pengine Qur'ani inaposema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, je, umemuona anayemfanya mola wake ni mawazo alionayo, matamanio alionayo? Matamanio alionayo mpaka yanamfanya jambo la Mungu sio kwamba halijui, lakini kaliweka pembeni. Naeleka vizuri, huko ni kujua. Lakini pia kujua kwa pili ni kwamba unajua kabisa hicho unachokifanya hakiwezi kuwa na tija kama hichi cha Mungu. Kujua, fanya experiment, thibitisha hicho unachokitaka wewe ni kweli kinazidi hicho cha Mungu. Kutothibitisha ni ujeuri, maanake unajua hichi ndicho. Naeleweka vizuri? Hiyo ni namna ya kuthibitisha vitu hivyo viwili, kwa maana kumfanyia Mwenyezi Mungu mbadala. Na hivyo ndio mwanadamu kwa kawaida anakupa. Mwanadamu angelipenda kila jambo lifanyike kama chumvi, unaunga unaonja hapo hapo, haijakolea unaunga. Lakini mwanadamu wa sasa, kuna clip fulani ilirushwa hivi, kuna mtu anapika, akachukua upawa akachota mchuzi kidogo, akaonja, akaona chumvi haijakolea, akachukua pakti ya chumvi mkono wa kushoto akaongeza, alafu akaonja tena hapa kwenye upawa huu, kaona haijakolea, akaongeza tena, alafu anaonja hii. Unaona sasa tabia ya mwanadamu. Yaani ile unaweza kuiona kama ni kichekesho cha mambo haya ya WhatsApp, sijui ma TikTok na nini, lakini sisi wengine huwa tunasoma pale. Unakuwa darasani kabisa pale. Umeelewa vizuri? Kwa maana unapima mahali pengine, unakwenda kuthibitisha mahali pengine. Sawa sawa. Maji uliyochota mwanzoni yanabaki na chumvi ile ile uliongeza, haiwezi kuruka ikaja humu. Sasa wewe unaendelea kuonja hapa hapa, alafu unaongeza chumvi huko. Unakoroga alafu unaonja tena. Bado. Sasa ishara ni kwamba wewe kachanganyikiwa. Sasa wanadamu kwenye mambo ya Mungu ndio hivyo. Hatutaki kuyathibitisha yale ya Mungu sawa sawa, ila yale ambayo yanakuja haraka vichwani mwetu ndiyo tunayapa kipaumbele na kuyafanyia kazi kwa namna kubwa inavyotakiwa. Sasa hilo inakuwa halitupi ukweli wa lile jambo ambalo tunalitaka. Mungu ameruhusu watu wasome, wasafiti, waulize, waelewe, kisha watekeleze. Naam.
Kuna aya katikati hapa inasema yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Mwenyezi Mungu anamsamehe anayemtaka, anamwadhibu anayemtaka. Je, aweza kwa mantiki Mwenyezi Mungu ana chuki na mtu?
Mantiki ya kwanza iko hivi, Mungu hakuna asiyemtaka. Watu wote anawataka, ila hawa anaowataka wanamjia na mambo mbalimbali. Kuna mmoja anamtaka, anamjia na jambo baya, ndio analitaka. Sasa Mungu kwa sababu anamtaka na anataka kumridhisha, hichi ndio anachotaka hicho. Umeelewa vizuri? Hana anayemkataa, Mungu anawataka wote, ila sisi tunakwenda kwa Mungu kwa mahitaji tofauti. Tunakwenda kwa Mungu tunataka yasiyo na maana kwetu, na hali ya kuwa Mungu amekisha kutuambia lenye maana ni hili na silo na maana ni hili, alafu tukenda kwake tunataka lisilokuwa na maana, ndio unaolitaka hili. Haya, hilo hapo. Kwa hivyo anakupa hali anakutaka, kwa sababu angekunyima, angelikuwa hataki angekunyima, lakini anakupa kwa sababu anakutaka, ila ulichokitaka sio cha maana. Na kuna mtu anamfuata Mungu kumuomba chenye maana, lakini kwa sababu anamtaka anampa kwa sababu kataka chenye maana. Elewa vizuri, Mungu ana sifa ya peke yake kwenye hilo, ila tu lugha huwa hazipendezi. Kwa mfano, hakuna anayeua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa makana li nafsi an tamuta illa biidhnillah, hakuna anayekufa kinyume na idhini ya Mungu. Lakini lugha haikubali kumwita Mungu muuaji. Unanielewa vizuri? Huwezi kusema Mungu muuaji. Unaelewa vizuri? Kama hivi anampa anamtaka, wote anawataka.
Na inategemea unayekuja, umekuja unataka nini. Kwa sababu umetaka baya akakupa, si kwa maana hakutaki, kwa sababu toka mwanzo alishasema hichi kibaya, alafu wewe ukaenda kwake unakitaka hicho kibaya. Naeleka vizuri? Kwenye zoezi la mtoto na baba ni kwamba huyu baba au mama anamdekeza mwanaye, kila anachotaka mwanaye anamwachia mpaka karibika. Umeona ile vizuri? Hii ni kama kudekeza vile. Sasa Mungu wewe ukimuomba, madhali kisha kuonyesha zuri na baya, unaomba hili, haya hilo hapo. Umeelewa vizuri? Naam.
Hapa hichi kipande wala fiha tumesema kwamba ni mbea mbili ambazo hazijagusa.
Mimi sikioni hapo.
Sehemu nyingine Qur'ani wanaelezwa wanawake wa peponi, wanawake wa vikombe, wana nini. Hapa wanasema mbea mbili, wanawake na wanaume. Hawa wanaume walahum fiha azwajun
Fiha azwaju mutahhara.
Walahum fiha azwajun mutahhara
Walakum walakum fiha azwaju mutahhara, watu watakaoingia peponi, si ndio?
fiha
Ndio hapa hapo tulikuwa tunasoma eh? Wabashir alladhina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamarati rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun. Ndio maana nikasema walahum, wanastahiki watakaokwenda peponi. Ukisema wake, maana yake unazungumza wanawake, sio wanaozungumzwa kwenda peponi. Sawa sawa. Aya inasema wabashiri alladhina amanu, wape taarifa muhimu walioamini wote, wanaume na wanawake. Walahum, wanastahiki wao, azwajun, wenza. Nikasema tutumie hiyo lugha itakuwa nzuri, wenza, kwa sababu watakaoingia peponi wako wanawake watapata wenza, watakaoingia peponi wako wanaume watapata wenza.
Msikia nakuja hawa ni ambao wamefanya ambao hawajawahi kufanya. Sasa katika sehemu nyingine Qur'an inaelezewa wanawake mahurai, wanawake makubwa, wana nini. Hawa wanaume hawa ndio alipagusia
Tuelewane vizuri. Na wewe ndio hatujaelewana hapa. Hapaongelewi mke na mme hapo, panaongelewa waumini waliofanya mema. Hata kama alikufa huku hana mke, kule atapewa mke. Hata kama alikufa mku hajawahi kuolewa, kule apata mume. Kinachompa mume ni amalu salih alizozifanya hapa duniani. Kinachompa mke ni amalu salih, sio kukutana na mkewe waliokuwa naye huko. Usichanganye hapa. Mahali pa namna hiyo papo kwamba Mungu atawakutanisha na wake zao na watoto zao, atawakutanisha. Hata wasiokuwa na watoto Mungu atawapa. Ukisoma baadhi ya sura nasema wayutafu alaihim wayatufu alaihim wildanun mukhalladun, watu peponi humo watakuwa wanatembezwa tembelewa tembelewa na watoto wa kudumu. Yani kule kuna vitoto havikui, no vitoto tu. Naeleka vizuri sasa. Sio vitoto, sio vya mtaani hivi, vitoto vya kule maalum. Wewe hapa hata waje watoto, unaweza kuja watoto wakacheza mpaka hapa na wote tukaona raha. Tutakachofanya, wewe ondokeni hapo, wataondoka tena na watapita hapa, anapita kule, na hakuna atakayekasirika kati yetu hapa. Muda wa kuwa hatuzuii, basi atapita tu. Na hiyo unaweza kumuona akatoka pale kasimama kwenye ubao ule, anafanya anafundisha, yuko peke yake, alif b, nyie wote huko mnacheka. Mungu anajua starehe ya watu kwenye watoto viko hivyo, watawekewa watu peponi wildanu mukhalladun, vitoto vya kudumu, hivi vitoto tukazi uone raha wewe. Lakini hapo tunazungumza kila aliyefanya jambo jema atapewa mwenza. Hatuzungumzi kila alokuwa na mke atapewa mkewe.
hapa kwa watakuwa ambao hawajagusa, na wataumbwa upya ndio wale wanawake.
Eh? Aha.
Hii ndio.
Kumbe we tuko kwenye mutahara.
Kuamini.
Aha. Inshallah. Sasa ikiwa mtu Mungu kamfufua na mkewe aliyokuwa naye huku, itakuwa mke ambaye hajamuingilia tena atakuwa mkewe huyo? Huku kaondoka mkewe tena kazaa naye watoto 9. Kule kafufuliwa peponi mkewe huyo hapo. Sasa tuseme ndio hajamuingilia naye anakuwa watoto naye 9. Ehe. Lakini mambo ya mbinguni na peponi ya hivi, Qur'ani kuna sehemu fulani inasema hivi, innal muttaqina fi jannati wa uyun wa naza'na ma fi sudurihim min ghilli ikhwanan ala sururin mutaqabilin, hakika watu wema watakuwa katika mabustani yenye mito na starehe za kudumu kabisa, na tutawaondolea katika nyoyo zao ghilla, hizi fikra za kibinadamu kwamba wewe una pepo yako umebahatisha kupita hapo ukakuta bangalula mwenzio, da bana, sisi tunakaa chooni kweli, na nyumba iko huku bwana, mimi nakaa chooni tu. Unaona vizuri? Tutawaondolea ghilla ya namna hiyo, kila mmoja ataridhika na kile alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hatua ya pili, Mtume Muhammad wakati anatoa darasa alipita bibi mmoja akasema, Mtume, nimekusikia unasema peponi wazee watakuwa hawaendi. Sasa sisi tumefikia umri huu Mtume, huko itakuwaje? Maana yake ndio siendi peponi. Mtume akamwambia, kwa sababu wewe uko mzee huwezi kwenda peponi hivyo. Bibi akasema, basi mtihani Mtume. Sasa akamsomea aya, yauma yaj'alillahu wildana shiba, kwamba siku hiyo watu wote watakuwa wako bomba, sio na mamitimiti hivi bana, tena uende nayo na peponi mti huo wa nini? Hapana, kule lazima uende safi ili ukaenjoy zile raha. Kwa hivyo wake wote utakaopewa na mkeo uliokuwa naye atakuwa bikran, sawa sawa. Urban atraban, takuwa matiti yamesimama. Lakini vile vile ni kama vile zamani zile zamani watu unaweza kusimama pale ukarusha mkojo ukaruka pile pazia lile ukarusha upande wa pili kule. Inawezekana, lakini thubutu leo Sasa kule pampu zote zitafungwa mpya, pampu zote safi mpya kabisa ili zifanye kazi. Sasa jamani, tuishie hapo kwa leo. Kuna watu
Mimi nje ya darasa kuna mashehe wetu kama wanagongana katika mambo mawili, katika swala la nia na swala ya matundu. Labda swali la kwanza nia,
Nia na matundu.
ndio tutakwenda huko yote nazungumza.
Aha.
Anaweza akazungumza hapa ikifika magharibi, shehe mmoja au shehe mwingine akazungumza bila kulala na nia, ukuta nini somo yako haisii. Lakini shehe mwingine anakwambia ukiamka usiku tu ile kula daku ni mojawapo ya nia. Sasa hapo kwa swali la kwanza niweke sawa.
Tatizo lipo katika kutafsiri nia. Nia ni kitu gani? Nia ya swala qasdu shay'in muqtarina bifi'li. Nia ya swala iko hivyo, ni kulikusudia jambo ukalikutanisha na kitendo. Na kusudia kusali sala ya dhuhuri, Allahu akbar, hiyo nia sasa, hiyo ni ya sala. Nia ya funga haiko hivyo, ni qasdu shay'in fi qalbi, ni kuweka kusudio katika moyo. Sawa, umelisema au hukulisema, ila kusema kuna kupa hakika ya kile unachokikusudia. Siku zote mdomo unatafsiri kilichomo ndani ya mtu. Naeleweka vizuri? Huu unawasilisha tu taarifa alizonazo mtu. Kwa hivyo ukisema nawaitu saumu ghadi, unadhihirisha tu kilichomo ndani ya nafsi yako. Lakini hata kama ukusema, bado saumu iko pale pale, kwa maana umeamka saa 5 za usiku unakula dako ya nini? Maana yake unataka kufunga. Unajua jana sikusema nawaitu. Sasa uliamka kwenye daku unafanya nini? Naeleka vizuri. Wewe matendo ulikuwa unafanya yanatafsiri nia ulionayo. Ndio maana umetegesha saa uamke, umekula daku. Yote hayo unataka kufanya ili kesho ukifunga Sikusumbue sana. Sawa sawa.
Na ingine kuhusu matundu, wanasema kuna matundu 7 yakiingia maji, labda unaoga, yakiingia maji somu yako una
Sharti ya maji hayo kufika tumboni. Yakiingia maji sikioni, yakifika tumboni utafungua. Yakiingia maji puani, yakifika tumboni utafungua.
hata akiingia kidogo tu yani.
Hatuelewani Kiswahili? Sasa wewe maji mengi ya kuingia, yani wewe uingize lita 20 kwenye sikio bana, mbona unataka kunifanya?
Shehe utaambiwa kiasi gani wingi wake. Na unaweza
Unasemaje?
sasa hujamaliza swali langu.
Au salamu?
Mimi nilikuwa na jambo dogo. Leo nimepata nani mawaidha ya adhana na iqama kwa kumwadhinia mtoto na kufanya iqama, lakini hata mimi mwanzo nilikuwa silitambui, leo nimelijua.
Nakuja.
Sasa nilichokuwa nauliza, ikiwa huyu mtoto alizaliwa kuadhiniwa kwa maana ya kusahau kuitiwa au kwa maana ya ile familia haijui nini maana ya adhana, huyu mtoto huyu anapokuwa ameshapata hakika, hukumu yake pale itakuwa ni nini? Kwa maana kwamba
Ngoja kwanza. Unakokwenda huko unanipa shida huko. Hakuna mambo ya hukumu hapo.
haya sawa, haya basi nilitoe hilo swali la hukumu, yani ni kwamba huyu mtoto sasa ikiwa hajaadhiniwa wala hajafanyiwa iqama, ikapita tu hivyo, na mimi katika kukua kwangu nikaja nikasikia kwamba mtoto yule akawa na mitihani mitihani miwili mitatu hapo, atakuwa na hebu ondoka zako huko bwana, kama hujaadhiniwa.
Huyu mtoto ana makosa.
Hivi wale wazee walikuwa wanamaanisha nini?
Msemo ule ni kuonyesha tu umuhimu wa kuadhiniwa, lakini yako mambo mengi tunayoyakosa katika utoto wetu, mengine tunayapata katika ukubwa wetu. Sisi tuna watu ambao hawakusomeshwa kabisa madrasa na wazee wao, wakaja kusoma wakiwa watu wazima, na Qurani itaingia ili mradi una nia ya kufanya jambo la namna hiyo. Lakini tunasema miongoni mwa majukumu ya mzazi ya kiulezi ni kumwadhinia mwanawe akiwa mdogo. Hilo ni jukumu la kiulezi. Anza kumuingizia neno jema mwanao wakati wa mwanzo wa kumzaa. Kama hukufanya hivyo, utapata tabu kumpa neno jema akisha kuwa. Sio kwamba halitafika, ila kazi itakuwa kubwa. Ukifanya vile, kazi ya kupata neno jema inakuwa rahisi, kwa sababu mtoto huyo ameanza kulipata jambo hile mwanzoni mwa kuzaliwa kwake. Hizo ni faida za kiimani kumsaidia mzazi juu ya malezi ya mwanawe. Kama ambavyo tunasema wewe watoto wangu bwana wanatakiwa kwenda shule na nini. Sasa madrasa sijui itakuwa. Kama ukufanya jitihada watoto wako ndio watakuwa hawajui kusoma, hawatamjua Mungu. Kama hutaki kuleta hata mwalimu nyumbani kwako haitakuja muujiza. Kwa hiyo unajipima mwenyewe, hicho nimekikosa nifanye badala gani? Lakini dini inapendekeza njia rahisi. Mtoto akizaliwa muadhinie, na hasa unatakiwa kina mama. Kina mama wana hofu, wengine wanaona mie na nifasi sijaoga, nikisema adhana, adhana sio kusoma Qur'ani. Unatoa tu, hamna shida yoyote na iko vizuri. Sasa kuna wengine ana ujinga huo. Kwa hivyo kamwadhinia na mgoja baba yake aje. Na mahospitali siku hizi kuwaburudisha wazazi unatuwekea daimoni hapo. Ndio mtoto anaanza kushika hizo za daimoni kabla baba hajaja. Unaona eh? Lakini mtu angeweza kumwadhinia mwanawe na yeye akiwa na hali hiyo hiyo. Hakuna uharamu wa kisheria mwanamke aliyejifungua kuadhini, hakuna uharamu wa kisheria. Wala hakuna uharamu wa kisheria mwanamke aliyekuwa katika hedhi kufanya adhkari, hakuna uharamu wa kisheria. Ni ujinga wetu sisi tu. Fasalu ahla dhikri. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi bimani' wa la taqta'na 'anhu biqati' bimannika wa karamika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillah.